Masaa machache yaliyopita niliweka habari kuhusiana na Daniel Chongolo ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Habari hiyo ilihusu kujiuzuru kwa Daniel Chongolo. Watu wengi wamenijia juu na kusema kwamba ni habari ya uongo, hivyo imenibidi nirudi tena kuelezea kile ambacho kipo mpaka hivi sasa. Kwanza kabisa, kwenye habari iliyopita kuhusiana na kujiuzuru kwa Daniel Chongolo, nimeweka barua ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonekana ikiwa na chapa ya CCM, lakini pia chini kabisa mwa barua ile pamewekwa sahihi ya Daniel Chongolo. Swali ambalo linaibuka hapo ni kwamba je, barua hiyo ni feki ama imeundwa tu kwenye mitandao ya kijamii au la? Na kama ni feki, kwa nini Chama cha Mapinduzi hakijatoka na kukanusha kuhusiana na habari hii? Ama Daniel Chongolo mwenyewe mpaka hivi sasa kwa nini hajakanusha kuhusiana na barua ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii? Ama pengine ili swala tulipe muda, pengine akajitokeza na akakanusha kwamba habari hiyo ni ya uongo na barua haijaandikwa na yeye. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo ni kwamba Kigogo aliposti siku mbili zilizopita kuhusiana na Chongolo. Hakumwandika vizuri sana, aliandika akiwa na maana kwamba Daniel Chongolo anapaswa aondoke kwenye nafasi zake, akimtuhumu kwa mambo mbalimbali, akihusisha pia ajali ya gari ambalo anadai ni gari la Chongolo, akieleza mambo mengi sana. Sitaki tujikite kwenye posti ya Kigogo kuhusiana na Chongolo kwa sababu ya namna ambavyo ametumia maneno makali. Lakini tukirudi kwa Godbless Lema ambaye yeye naye siku chache zilizopita aliposti picha ya Chongolo akiwa amevalia mavazi ya CCM na kisha akaandika karibu Chadema. Jambo hilo lilileta indicator ya kijani kwamba pengine ndani ya CCM, hasa katika nafasi alionao Chongolo, mambo hayako sawa. Lakini siku ya leo tarehe 28 ya mwezi wa 11 2023, Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X unaotambulika kwa jina la Godbless EJ Lema ameandika hivi: pole sana, nafikiri unaoungwana katika siasa, unapenda chama chako, lakini unaweza kuwa mbali na roho mbaya kwa kiasi fulani. Umetumikia CCM takribani miaka miwili kama katibu mkuu, hukustahili kashfa na dhihaka tunazoziona juu yako. Ulipaswa kuambiwa toka, kaa pembeni bila kudhalilishwa. Una watoto, mke na ndugu wengi ambao heshima yako inawahusu zaidi. Nani karuhusu jambo hili? Kisha ameweka picha ya Daniel Chongolo ambao amevalia mavazi ya CCM. Huyo ni Godbless Lema ambapo ameendelea kusisitiza kuhusiana na hiki ambacho kinaenea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tukiachana na Godbless Lema, Boniface Jacob ambaye alikuwa ni meya wa Ubungo, ukipita kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X anaitwa Boniface Jacob ex meya Ubungo. Yeye ameandika kwa mzaha kidogo, ameandika ndugu yangu ana hasira sana, kaamua kususa mazima, kisa kachafuliwa tu. Haya, kisha kaandika DJ lete songi la mwenye kwenu kwa heri, TOT Band and Banza Stone. Ndicho ambacho amekiandika Boniface Jacob ambaye alikuwa meya Ubungo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ambao anatumia majina ya Boniface Jacob ex meya Ubungo. Lakini ameweka picha ya Chongolo na kisha ameweka picha ya barua ambayo inadaiwa ama inadhaniwa kwamba ni ya Chongolo barua hiyo, ambapo inaeleza kuhusiana na kujiuzuru kwa Chongolo. Na katika barua hiyo, kama ambavyo nilieleza hapo mwanzo, juu kabisa imeandikwa Chama cha Mapinduzi ikiwa na logo ya Chama cha Mapinduzi kama mjuavyo ni jembe na nyundo. Lakini pia imeandikwa Novemba 27 ya mwaka 2023, kisha ikaandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa.
Yahusu kujiuzuru. Kichwa cha barua cha husika: Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunilea na kunivumilia wakati wote wa uongozi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa Aprili 30 ya mwaka 2021 niliteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu wa CCM. Uteuzi wangu ulitokana na mapendekezo yako, upendo wako na uongozi wako wenye mapenzi mema kwangu, kwa chama na taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku chache zilizopita nimechafuliwa kupitia mitandao ya kijamii. Hali hiyo imenikumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote unapotuhumiwa au kuhusishwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni, taratibu, miiko na tamaduni za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniridhie ombi langu kwako na la Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniridhie ombi langu kwako la kujiuzulu. Natambua kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi wako imara unaolenga kukuza na kustawisha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sipo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka kwa kuhusisha au kunasibisha nafasi yangu ya katibu mkuu na uvumi wa matendo, tabia au mienendo ninayochafuliwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa naomba urizie ombi langu. Mwisho, japokuwa si kwa umuhimu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na akulinde dhidi ya hila, husda na watu wote wenye nia ovu dhidi yako, chama, serikali na taifa kwa ujumla, na kuahidi kuendelea kuwa mwana CCM mtiifu wakati wote. Wako mtiifu, imewekwa sahihi hapo, kisha jina DG Chongolo, Katibu Mkuu. Hiyo ndio barua ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ambayo inaelezwa kwamba imetoka kwa Daniel Chongolo ambaye ni katibu wa CCM. Ikumbuke kwamba leo CCM wana jambo lao, na hiki ambacho kimetokea leo pengine kinahusishwa na mkutano ama tuseme kikao ama tuseme ni vikao vya ndani vya chama ambavyo wamekaa hivi sasa. Pengine hili nalo linaweza likawa ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kujadiliwa au la. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ambacho kinamhusisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini tuwe pamoja, na kama ikitokea ni habari ambayo imezushwa tu, basi tutaleta taarifa na kukanusha juu ya habari hizi. Kama ambavyo mnaona barua hiyo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.